Mbunge wa Kaloleni Paul Katana sasa anawataka majaji wa mahakama ya upeo waliotoa uamuzi wa kuruhusu usagaji na ushogaji nchini kujiuzulu mara moja. Katana anasema tabia hiyo haiambatani na mila na desturi za jamii, huku akiikemea na kuwataka wanaohusika kujikomboa kutoka kwa hulka hizo.
Dini zote na wale ambao hawana dini, ni lazima tuje pamoja tulikemee hili jambo la ushoga na usagaji. Na wale majaji watatu ambao walikiuka katiba yetu, maanake katiba yetu haitambui mambo ya ushoga na usagaji, wajiuzulu na waombe msamaha kwa Wakenya.
Mahakama ya upeo haikuwapa ruhusa kuendelea na vitendo hivyo, ila mahakama ilisema kwamba wanaweza jumuika kwenye vikundi na wakaweza kujiandikisha kama ile kwa kimombo tunaita NGO. Kwa hivyo hawajapewa ruhusa, walielezwa kwamba wanaweza kujiandikisha sababu walikuwa wamekosa kuandikishwa.